Mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina ametikisa visiwani Pemba baada ya kuapa kuwa chama hicho kimekuja kumaliza matatizo sugu ya wananchi ambayo yamewashinda viongozi wa awamu zilizopita. Akihutubia wananchi katika mkutano wa hadhara kisiwani humo, Mpina alisema matatizo ya muda mrefu ambayo yamekosa majibu kwa miongo kadhaa sasa yatapata suluhisho kupitia vijana wa ACT Wazalendo waliodhamiria kugombea si kwa tamaa ya vyeo bali ni ili kuwa tiba ya mateso wa Tanzania. Akitupa dongo kwa wapinzani wao wa kisiasa, Mpina alisema
Tanzania walioteseka muda mrefu kwa kukosa viongozi bora, leo viongozi hawa adimu wanapatikana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Wameanza kuhangaika huko, wameanza kuhangaika huko. Jana wakawa wanamtia moyo mgombea wa CCM alipochukua fomu, wakaanza kumtia moyo kwamba mama, hao ni wasindikizaji tu. Nataka niwaambie wamekalili. Nataka niwaambie wamefanya nini? Wamekalili. Viongozi hawa tunaokuja kwenu kuja kuomba kura leo, kuja kujitambulisha kwenu, ni viongozi ambao tumezamiria, na hawa wanaompa matumaini kwamba mama hawa wanakusindikiza tu, wajiandae na kumpa pole baada ya matokeo ya tume, akina Mpina, akina Osman, akina Fereji watakapokuwa wanaingia Ikulu. Kwa hiyo wasiishie kumpa matumaini tu, wampe hayo matumaini sawa, lakini pia waandae na wajiandae kumpa pole atakapokuwa ameshindwa vibaya itakapofika tarehe hiyo tume itakapotangaza matokeo.
Endelea kufuatilia akaunti yetu ya YouTube Kitama Updates. Subscribe, like and share. Hii ni fahari ya Kitama.